Hapo nje ya kwangu, unajua alifanya nini? Kumbe alikuwa na kits kwa gari. Ako na kits kwa gari na akifungua hivi hiyo nini ya hiyo ya kutoa kits, nikaona gun hapo. Haya, akaniambia sawa, tuingie kwa nyumba, tuingie kwako. Tukaingia. Sasa hiyo natetemeka. Ninatetemeka wewe. Nasema Mungu wangu, sasa huyu mtu si alikuwa alete hizi vitu tupime before aachane na mimi. Juu kuna wengi wanatakanga but nawaambia we, mi niko ABCD. So wachana na mtu anashtuka mpaka sasa miti zote zinashuka.
Ni aje sis?
Poa.
Niko salama?
Kabisa.
Karibu sana kwenye stori zetu.
Asante.
Ah, nakumbuka last time tulikuwa tumefanya story yako, tukawa tumefanya about the saddest parts ya maisha yako. And I'm happy to see you mazee, unakaa fiti.
Asante.
Unajua unakaanga kipeng.
Ah. Thank you.
Unajua hivyo?
Sijui.
Eh, unakaanga peng. Eh? Kuna mtu?
Hai. Watu mm-mm. Mm-mm.
Hakuna mtu?
Watu wa siku hizi mm-mm.
Eh,
Mm-mm. Nitakupa tu story usikie tu.
Ah, hii sura haiwezi kuwa inakosa mtu.
Ha.
Hmm?
Sasa watu wapo lakini ni madume suruali bana.
Ati madume suruali.
Sasa mtu kama hakuji na any benefit, so kwa nini si tuwe tu singular?
Isi. But all in all, just know you look good. You look pretty.
Thank you.
I appreciate kanywele umekapiga pamba vizuri kako sawa. Eh?
Asante.
Last time tulifanya story, sijui ilikuwa ni stress ama nini ilikuwa inakusumbua.
Oh.
But yeah.
So this time I'm looking better. I'm glowing.
Yeah.
Oh, nice. Mungu ni mwema.
Umeongeza sana kuliko last time.
Kuongeza weight ama kuongeza nini? Oh, kuongezea kuglow.
Hata yote.
Weight tunapiga exercise, hatutaki kunona.
Unafanyanga gym?
Yeah, I started working out, yeah.
Yeah, I saw you, niliona status zako unafanya gym.
Yeah.
Like, keeping yourself fit, eh?
Very important.
Okay, karibu sana.
Mm.
Tuko maeneo gani?
Bamburi. Yeah, Bamburi.
Bamburi.
Yeah.
Watu wangu, niko Mombasa, ni siku nyingine tena, siku ya pili. Niko maeneo ya Bamburi na last time nilikuwa nimefanya story yake na nimeweza kukuja leo Nana, tunataka kusikiza dating part ya life yako. Last tuliachia pale ambapo ni sad part peke yake ambayo tulikuwa tumesikiza. Kitu cha kwanza kabla tuanze sana, tuende sana. Kwanza mimi naitwa Titus Lusega, okay? Maybe wewe unaitwa kwa majina kamili ni?
Naitwa Nana.
Ah, yote.
Nancy Bosibori, but Nana ndio common.
Shema, mimi ni Mkisii.
Mimi ni Mkisii.
Yes. Hmm?
Yeah, of course.
Bantu banyamira. Batunyarire.
Mimi ni dadake Embarambamba.
By the way, mtu wako
Yupo bado anacheza na matope tu na kupanda juu ya miti. Yupo.
na inakuanga ni siri zako normal
Ako sawa kabisa.
kabisa.
Yeah, ni content yake hivyo.
Alright. Alright. Nana, karibu tena sana.
Asante.
Nana, kabla tuanze, Nana, mtu anaweza ona unacheka. Nini nakupea tumaini ambalo uko na furaha hivi kila wakati?
Kitu ambacho kinanipa tumaini kwanza ni my son. My son, yani nikimwangalia tu hivi, hey, hata kama nilikuwa na give up, nimesema ah, nimefika mwisho. Nasema tu mtoto sasa nitamwachia nani? Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Niki give up itakuwa ataenda wapi? So inabidi tu nijikaze. Maisha ni kupambana.
Maisha ni kupambana. Na wakati tulifanya story yako last time, nataka kujua watu walireceive aje, watu wenye walikuwa na kucall walikuwa wanasema nini?
Okay, walikuwa so motivated since it was giving out my story vile ili happen nikajipata kwa hii hali, alafu vile tu yani family ilini receive na vile niliweza ku overcome hizo challenges. So many people were calling wakisema unatoa wapi hiyo courage, unakaa fiti, ukai kama una any chronic disease.
So they were so motivated. They were so motivated. Na wengine hata walikuja kabisa kunitembelea hata niwasonge, since walisikia pia mimi ni hairdresser. Kasema, "Ah, tutakuja." Alafu wakiwa wameketi kwa hicho kitu wananiambia, "Nana, unajua pia mimi niko positive." Imagine. Sasa wana find it yani like a safe space ya ku open up. Wanasema hata familia yangu haijui, anybody hajui. So mi nimekuja tu at least nikuone, unimotivate juu mi niko at the verge of death, yani nasikia tu ni kama tu sina maisha tena. So it's so motivating na feel poa.
Nana, maybe kwa mtu ambaye hakusikiza story yako mara ya kwanza, saizi guys, today we're doing part yake Nana, dating life yake, vitu ambavyo pia Nana alifanya crazy, nikaogopa kumuuliza last time. Manake nilifeel ile story kwanza, tuanze tukusikia ile saddest part, alafu sasa tuingie kwa hii mambo ya kawaida, wasichana wa kawaida, vitu ambavyo hupitia kuweza kumake sure kwamba life ina run. So Nana, kwa mtu ambaye hakusikiza story yako the other time, Nana, ulijikutaje katika hali ambayo uko saizi? Nikisema hali ambayo uko ndani saizi, hebu elezea watu, sitaki niseme kutoka kwa mdomo wangu, elezea watu ni hali gani ambayo uko ndani saizi.
Okay, at the age of 17, right after high school, toto nilikuwa nimesit for my form 4. That was in 2010. Nili get gang raped. Nilibakwa na wanaume wawili and wakaniambukiza HIV. Yeah.
Safari imekuwaje?
Safari imekuwa challenging. Kwanza before I accepted, ilikuwa ngumu. I wanted to die. Nilijaribu kujiua mara tatu. So, lakini kujiua si rahisi. So I was feeling pain. Nikijaribu kujiua nasikia uchungu. Nasema we, hebu niache. Nikasema, and then nikapatana na counselors, wakani counsel na my family wakajua, wakani accept, wakanipenda. Yani upendo ukaongezeka. Ah, nikasema aya, kumbe sikuwa nitupwe na familia, nilikuwa tu wanipende hata zaidi. So hiyo ndio ikanifanya nijipe moyo, niji accept, ndio pia hata ikanipa morale ya kugo public about it, kuokoa wengine wenye wanatengwa ama wana feel like they are not human beings. Yani after HIV there's still life. Yeah.
Wow. Now, Nana ni mama wa watoto wangapi?
Moja. One very handsome boy.
Okay. All right. Now, Nana, in your lifetime, umekuwa into how many relationships?
Hivyo in short unauliza tu body count.
Hey. Hey, body count. Umekuwa into how many relationships?
Okay, acha tuseme tu zile serious. Acha tueleze after baby daddy, juu after nijipate kwa hii hali nilidate tu huyo baba mtoto wangu ambaye tulijuana 2014, tukaishi naye hadi 2020. We were a discordant couple, meaning mimi niko plus, yeye yuko minus, niko positive, yuko negative. So tuliishi for 7 years, tukapata mtoto. Mind you, wacha nieke hapo, he never used any protection, no medication, no PrEP, no nothing. Ni mtu alikuwa anajua mambo about HIV, alikuwa ashafanya research yake, so alinipenda na hali yangu. Juu alivyoni approach nilimwambia, "Hey, mimi mambo ya dating, no, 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 no. Staki, juu mimi mwenyewe hata hivi nataka kujiua, so unaniambia unanipenda, unanipenda nini? Na wanaume kama wewe ndio waliniweka in this situation." So sikutaka mtu yoyote ananiambia mambo ya mapenzi, but when I gave him time na tukaenda my clinic kwenye nilikuwa naenda, akapimwa. Mwanzo niliona, we unasemaje unanipenda na nakwambia niko plus na una insist, ama uko nayo na usemi? So tukaenda kwa clinic, akapimwa, nikapata hana, but he had done with an NGO about hizo watu wa HIV nini nini, so alikuwa knowledgeable. So when I got tested ikapatikana I'm undetectable. Hizo terms itabidi mgoogle, lakini nitawaelezea tu. Undetectable inamaanisha mtu ambaye ana virusi anafika akimeza dawa zake tu vizuri, ako on treatment vizuri, unafuatilizia maagizo, kuna maagizo unafuatilizia, kuna vitu unafaa kuacha na kuna vitu unafaa Practice like good eating habits, exercise, upunguze stress, uache pombe. Unaona sasa vitu unaacha ni pombe, promiscuity, usiwe mahusiano mengi mengi. So ukifuata hayo maadili yote unakuwa level inaitwa undetectable. That means ukienda kupimwa unapatikana yes, una HIV, si eti umepona, but ipo but haionekani, yani iko like zero, iko lakini imelala. Acha niseme hivyo, virusi vipo lakini vimelala, viko active, so you cannot transmit to your partner, yeah.
Okay.
So nilivyopimwa nikapatikana niko hivyo undetectable, siwezi transmit. Mi hata hizo vitu zote nilikuwa nashangaa hizi ni nini, au anasema ninayo but ati siwezi mpa huyu vipi? So the guy was knowledgeable, na tukaishi miaka 7 na ikakuwa ni ukweli vile walisema tu hawezi pata, hajawahi pata mpaka wa leo. Tukapata mtoto hivyo, hatukuwahi tumia anything for those 7 years, na tuna mtoto sahii ana 10 years. My son is turning 10 years. He's turning 11 in fact later this year, yeah.
Ni nitakuuliza swali la kishenzi kidogo. Unasema miaka 7, si ndio?
Yeah.
Miaka 7. Mlikuwa mnakutana weekend peke yake ama kila siku?
Ai. A married couple. Kila siku, kila siku hiyo shughuli ni kama ibada, asubuhi, mchana, usiku. Kama mtu aendi kazi asubuhi, hata mara nne, mara saba, yeah.
Na hakuna kutumia protection?
Hakuna kutumia protection. Ukishajua mwenzako yuko vipi, watu hawapendi kutumia protection. Tuambiane tu ukweli, bora tu mmejuana hali zenu, watu wanapenda tu roro, yeah.
Sawa. Na this is for educational purpose only. Watu wachukulie hizi vitu very serious because mtu atasikia hivi naenda afanye kivyake opposite side, because kuna vitu ambavyo umeeleza zenye mtu inafaa a consider before doing that.
Yeah, true.
Okay. Now tuingie hapa. Jamaa alikutenda akakuacha na mtoto.
Yes.
Alright? Na mlikuwa mmekaa miaka 7.
Yes.
Sasa Nana, hapa nataka utueleze ukweli. Tuko 20, this is 2026.
26, yeah.
Nana, mliachana, that is 20
20.
2020.
Si kuachana, aliamua kumea mabawa akapeperuka huko akachotwa na trailer akaenda.
Kaenda, alichotwa na trailer kaenda, si ndio?
Yeah.
From 2020, 2020, 2021, 2, 3, 4, 5. Umekuwa ukifend aje kuweza ku make sure kwamba mnakula?
Oh, kula ya chakula ama hiyo nyingine?
Lazima chakula ikuje kwa meza.
Eh. Oh, okay.
Kitu cha kwanza lazima kutakuwa na jinsi unajituma.
Yeah, true.
And that's why nikakuuliza umekuwa into how many relationships, ukasema ile moja tu. So kutoka 2020 mpaka wa sasa, hebu tueleze, hatukusikia, tulifika tu pale mahali pa mafunzo nini na nini. Sasa tunataka kusikia dating part for the last 5 years or 6 years imekuwaje?
Okay, after my guy left, huyo baby daddy sasa. Okay, ilikuwa hivi ndo akaenda, tulifika Mombasa, akaona wasichana ambao wameoga zaidi yangu na wanatembea tuputupu kwa beaches. So it's like alifika dunia ingine anyway. Ni kama alikuwa tu, tulikuwa Nairobi before we moved to Mombasa. So kufika huku akaona kumbe warembo ni wengi Mombasa. Alafu beach ndio hiyo. Watu kila mtu size yake nini nini. Haya, hivyo ndio aliondoka. So oh, akaanza ndio sasa aondoke, akaanza kunitafutia tu makosa, ananiambia, "Ah, wewe unajua sasa mi nitaanza kukunywa, usiniambie ati silewi." Kwa yale maagizo tulikuwa tumepewa hosi, ilikuwa yani mimi nisikunywe na pia yeye asiwe mlevi as such, juu itani affect. Unaona intercourse ni bila protection, itani affect. Alafu kuna some things mtu akilewa uta make decisions vizuri, unaweza lala, inaweza kuwa pombe yako ni ya kutuma ulale na Anita, Fatuma, sijui nani hivyo. So yeye alikuwa mtu akilewa, we hatarudi hata kwa nyumba.
Ni namwokota kwa mtaro, naambiwa, "Eh, mama, bwanako tumempata sijui nje ya club gani huko, amelewa huko na wanawake." So mi kumuuliza ikawa ni tatizo. Akaniambia, "Ah, you know what mama, wewe ulizaliwa kivyako na mi kivyangu, so mimi maisha ni yangu. Nimefika Mombasa na kuna raha sijakula Nairobi, so mi sitaki ati tuendelee na marriage, sitaki marriage, nataka tu nikuwe freestyle, nataka kurudi bachelor." So nikawa nakataa, namuuliza, "Wewe unataka kurudi bachelor aje na uko na family, you have a wife, you have a kid, so unataka kurudi bachelor aje?" Haya, ikabidi aanze kufanya vitu vitu sasa, alale na neighbor, afanye sijui nini. Aya, mwisho akaanza kuniambia, "Unajua kwanza wewe ni mgonjwa, usisahau wewe ni mgonjwa na mimi nimekuvumilia, nimekuwa nikikuvumilia." Hey, nikashangaa, hey, my dear, kwani umekuwa ukinivumilia? Si eti ulikuwa unanipenda, ni kunivumilia, umekuwa ukinivumilia. Yani those things were so hurtful. Alafu ataenda alewe ndo akuja aniambie hivyo, but mtu ambaye analewa ndo akwambia hivyo, hizo ni vitu alikuwa anataka kusema, ni ile anatafuta guts, kitu yenye atakwambia nayo. So siku moja akalewa, kurudi akapanda gate, akaruka gate, instead anaambia nifungulia, aka climb gate, akashout kutoka hapo, na sikuwa nimego public about my situation. Akaanza kushout, "We Nana, unajua wewe ni mgonjwa, hebu fungua hii gate," eh. Na tunaishi kwa estate na kuna watu hapo, my neighbors hiyo siku walijua Nana anakwanga positive. Watoto, anybody who cared to listen alijua hiyo siku, "Acha wewe ni mgonjwa, uko na ukimwi." Kwanza jina sipendi ya Kiswahili, eri HIV, ukimwi ina soundingi like mbaya sana. "Uko na ukimwi, sikutaki kwangu, utaki mimi nikuwa bachelor, so mimi leo naondoka, ubaki hapo na magonjwa zako hapo," eh. Alafu pombe ikiisha ananiambia, "Oh baby, pole," sijui nini. Namuuliza, "Sasa unanitaka tena mimi mwenye nina ukimwi? Si basi nitakupea ama?" Ati, "Ah, ni pombe tu, ni pombe tu." So nikaona hii hapana, tukashinda tunahama from house to house juu sasa ananiaibisha. It was so bad. Naona sikuwa nimego public, it was so bad. Watu wakaanza ile stigma nini nini. Ah, mwishowe ndo aliamka tu na bagi yake akaondoka. Ah, ulikuwa unaniuliza relationships. So alivyoenda nilikaa kwanza 2 years juu it was so hurtful. This is a person I thought alikuwa ananipenda, na mwanzo before tuanzile naye sikuwa nataka hayo mahusiano, but akanionyesha like there can be love, I can be loved again, eh? Besides my situation, my condition and all that, I could be loved by a negative person. Sasa ndo huyo ameniambia hizo vitu zote, eh, hata nikaogopa kudate. So after 2 years ndo nikasema, "Ai, hapana, eh, ah, ah. Hiyo mlima inafaa tu kutingizwa kidogo."
Imekuwa kubwa, imeshindikana.
Hiyo mlima, hiyo gari lazima tu ipelekwe service juu sasa hata imeshika kutu bana, hata haingurumi.
Miaka 2. jamani.
Miaka 2 yote. Na mwenye
Na ilikuwa inapandwa kila siku.
We, so nikasema, let me get into a dating site. Nikaingia Tinder.
Eh. Hata wewe ni mtu wa Tinder pia?
Niliingia Titus, unajua sasa anyway, nilisema tu acha nipatane na watu wenye hawanijui, hawajui hali yangu, wenye tu itakuwa ni hit and run. Sitaki tena mtu ananiambia mapenzi, mapenzi imenifikisha wapi?
Ati unataka mtu wa?
Wa kuhit and run tu hivyo tu, friends with benefits, yeah.
Your profile on Tinder ilikuwa inasema aje?
Okay, ilikuwa tu here looking for friends and we'll see where it leads. Hivyo tu.
Your name?
Hivyo tu, Nana. Mi sikuficha chochote, sikuficha anything.
Your status?
Aiwe, utaenda kujitangaza status yako hapo? Hapana, hiyo a.
Your age?
Age, yeah, age niliweka. Juu pia nilikuwa nataka watu mature, sikuwa nataka tu vijana tusumbuane. No, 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 no. I'm past kusumbuana.
A mother of
One.
Yeah.
Ulieka?
Yes, nilieka. I'm a mother of one and I'm open to having other kids. Yeah. In case ikuwe hiyo friendship will lead to something serious, of course, why not? As long as tunasaidiana, kuna partnership in this relationship, tunafanya nini? Kuempower each other, tuna empower each other, tuna vibe. Why not?
Tinder. Unasema uliingia Tinder sababu unataka ukutana na watu wenye hawakujui.
Yes, watu hawanijue.
Okay. Ehe. Safari ikaanzia wapi?
Okay, tuka meet meet hapo kidogo. Okay, haikuwa kumeet physically. Ni ile mtu anakuja inbox. Unaona tu huyu. Ati mtu anakuuliza, "What are you wearing?" Nashindwa ni nini? Hizo hapana, hizo hapana. Nataka mtu tutaongea vitu serious, ati "What am I wearing?" Hiyo inatusaidia aje? Haya, mwingine anaona jue ni mwanamke na uko Tinder, anakuuliza ati how much, ati how much, sijui hook up. Hai, hizo vitu no. I wasn't there for hookups and all that. So nikashindwa, kwani hii app nayo vipi? Hii app iko vipi? Nikatoka. Nikatoka sasa nikameet mtu kwa ground sasa. Niliona Tinder haisaidii, na meet watu weird weird, funny funny characters. Alafu pia nilikuwa naogopa nisipatane na mtu wale wauaji wanikatekate. Hiyo ndio ile time yenye watu walikuwa wanaekwa kwa sack, wanawekwa kwa gunia. Ya, nikatoka. So kwa ground somebody approached me. Sijui alikuwa ameniona wapi ama ni hapo tu kwa salon, alikuwa anapita ananionaga hapo. Haya, that guy, he, wacha nipromisiwe mapenzi, mapenzi. Sasa nilikuwa nampima tu naona juu hakuna kitu sijaiambiwa at my age, hakuna kitu yenye nitaambiwa ati, "Oh, nitakujengea sijui nini, nitakununulia sijui." Haya, the guy tuka date date kidogo, but I wasn't quick to having him, yani ati kugo kwa sex or what what. Juu I was scared, unajua? I was scared akifind out. So mi nilikuwa napewa tu princess nini treatment hapo na enjoy enjoy. He was a mature man. By the way, alikuwa ananitreat poa. "Eh, Nana, I love you," nini nini. Na unaona kabisa love ni ukweli. Mtu anakuja hapo shop kwangu ananiwekea kishopping hapo ya braids, nini nini, mafuta hizo, ananijazia stock tuseme like 20, 30. Eh? Unajua hiyo si, na ni mtu mmemeet tu recently na hakimbilii sex. Nikaona, ah, huyu ni kama he's the one I've been looking for. He, huh? 2 months into the line, nikasema, ah, huyu sasa naweza mfungukia, nimwambie, by the way, niko ABCD. Juu mi sijaitaka kuishi kwa, yani, nitasemaje, kwa shadow, ni unijue, ujue hali yangu, tujuane vizuri, ndo unipende ukijua mimi ni nani. We, the day I told my darling guy, woi, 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 woi. Hiyo siku ndo alisema mate yangu anasikia ina taste dawa. Ati, ah, yani uko positive. Ndio maana hata nasikia tu mate yake una taste dawa. Kashindwa, mister, for 2 months hujawahi sikia hii ikitaste dawa. Akaanza kuniletea bananas, ati nikule bananas ndo anikiss. Ai, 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 nikasema, what? No.
Yaani mlikuwa msha kiss kidogo, si ndio?
Ah, 2 months, Titus. Si tunaambiana ukweli hapa.
Mate tu.
Kupigana mate si mbaya.
Nanyima mzee wa wenyewe mzigo.
Ah, hiyo nayo sikuwa na mbio nayo huko. Nilikuwa nataka mwanzo ajue hali yangu, ndo akikubali twende hosi kwa my records, kwa my doctor and all that. Akuwe free, anipende akijua mimi niko hivyo, na akikubali ajue tu kabisa siwezi muinfect. Mi sijaitaka ati tume have intercourse and then ufind story yangu internet tu juu si ziko everywhere kwa online, nimejieka huko, ufind out. Utasikia aje hata kama ni wewe Titus? Si utaona tu, Nana ameniua, ameniua. Si ni ukweli? So mi sijawahi taka ni put anybody's son in that situation, but sasa this guy akanionyesha tu stigma live live, eh? Live. Ah, ikabidi tu tumeachana. Then nikasema, ai, sasa ukiambia mtu ni shida, usipomwambia pia itafika point akuambie mpime ikuwe we. Aya, kuna mwingine nikaamua simwambii. Unajua nini ili happen?
Nikamwambia simwambii. Alitoka Tinder, si bado profile yangu ilikuwa, hata kama sikuwa na login, profile bado iko. Nikasema after nimeachana na huyu jamaa wa kuniambia mate yangu ina test dawa, nikasema hebu nichungulie huko Tinder nione nani amenitafuta, kunaweza kuwa na potential huko amenitafuta. Kuingia nikapatana na jamaa ametoka outside, sijui alikuwa ametoka wapi, si mtu wa Mombasa. So jamaa alikuwa kwa hoteli tu fiti hapa tu Sarova White Sands. Nikajua, ah, huyu ni msee hakai wa upuzi upuzi ya ni msee akona, nasikianga mnaita kichele ama Kichele.
kichele. Ako kichele mbaya.
Nikajua ah, huyu hakai kuwa dume suruali. Haya, tukaenda date night, makofi kofi hapo nini nini. Ah, nikaona he's a gentleman, he's a nice guy. So aya, after dinner akasema mi nikamwambia, we, me I have a son, so you know I have a son, I have to go home, acha niende. Ilikuwa saa mbili mbili hivi. Jamaa akaniambia, hapana, usiende, wacha acha nitakudrop, acha nimalizie drink yangu. Yeye alikuwa na drink, mimi nakula, yeye ana drink. Acha nimalizie drink yangu nikupeleke home. Haya, semi nikamkalisha tu hapo akamaliza, na ilikuwa msee akipita wa kuuza tu vitu ananibuyia, yani alikuwa anakaa tu msee loving, msee anaweza treat msee vizuri, tu vitu vitu unabaiwa hapo, kitu expensive unabaiwa, ka dress, tu viatu, nini nini. Kasema eh, this guy anakaa ni gentleman, na sasa hajaongelea mambo ya sex. Nikasema ah, nice. Haya, si akamaliza drinks zake ndio saa tuende ani drop home. Kasema since tulikuwa tuko dinner Nyali, so si tukatoka Nyali tukikuja Bamburi, si tunapita hapo White Sands kwa hiyo hoteli yake. Akasema, Nana, let me drop something here, hebu tuingie hivi Sarova ni drop hizi lapi na all this vitu za job, alafu nikupeleke Bamburi kwako. He, Titus huku niambia, kumbe hata msee mwenye anakaa yuko interested in sex anataka nini, nawasumbuaga, lakini utajifanya utaki na unataka.
Sasa hii urembo yote tutaachia nani?
Ai, hapana. Kwani mtu hata ujui, hata hujanipima ujui ni nini nakwanga shida zenu? Na umeacha bibi, hmm? Haya, nikampeleka. Unafikiri ilikuwa kuacha ati documents? Ni document zangu ndo alikuwa anazitaka sasa. Document zangu ndo alikuwa anazitaka. We, nikashindwa kwani si hatuja agree, hata hatuja test juu sasa mi sijui hali yako na mi hujui yangu, so utasemaje unadai vitu? Wacha jamaa alie, wacha jamaa alie. Mnalilianga nini sasa? Ni nini? Ni nini? Nini hapo inaliliwa? We, haya, nikasema sasa mtu wa wenyewe atakufa, atakufa tu hivyo na kitu anataka niko nayo. Na alikuwa anakaa like ni kama hata mtu anakushika hivi mpaka ana shake, unashindwa kwani ah, wacha nisimwache akufe huyu na dawa yake niko nayo na amenitreat, anakaa jamaa mpoa. Ah, sawa tu, si ni dakika tu 2 ama eh? Acha atajua mwenyewe mbele mbele, mi nitamwambia mbele mbele na shida yake, lakini nikasema tukisha have intercourse mi sitataka tena stori zake juu sitaki akuja anipime alafu apate hivyo, na unaona hajanipea hata time nimwelezee. Unaona amelilia. Haya, after kumaliza kusoma katiba tukaenda nyumbani, anaenda kuni drop.
Ngoja wewe, tukimbisha kidogo, turudi hapo katiba. Katiba alijaamua kuchukua gunia?
Wapi wapi? Mwenyewe alikuwa analia, hata nguvu na alikuwa na shake hivi, hata nguvu ya kuvaa gunia alikuwa nayo?
So ungemwambia, hey, I say niko katika Ningemwambia siku zangu zimekaribia ama niko katika ovulation, mambo mabaya.
Hakuwa nayo. Titus, huyu mtu alikuwa hataki kusikia, alafu akaniambia ah, utanini tutabuy P2 tukienda hivyo nyumbani. Yaani nilikuwa nikimwongeleza analia, nikimwongelesha analia.
Na ikabidi mmeshiriki.
Ikabidi tu, ikabidi, but I didn't like it. Sikupenda juu sasa hizo ni nini?
Ah, kumaliza katiba.
Akanipeleka home. Hapo nje ya kwangu, unajua alifanya nini? Kumbe alikuwa na kits kwa gari. Ako na kits kwa gari na akifungua hivi hiyo nini ya hiyo ya kutoa kits, nikaona gun hapo.
Sijaiona siku mrefu kama hiyo. Inakaa ni msee alikuwa maybe ana private gun owner ama labda ni ana deal na watu wakubwa wakubwa, juu sasa mtu gani anatembeaga na gun? Hey, hapo hata nikashtuka. Haya, akaniambia sawa, tuingie kwa nyumba, tuingie kwako. Tukaingia. Sasa hiyo natetemeka, ninatetemeka wewe, nasema Mungu wangu, sasa huyu mtu si alikuwa alete hizi vitu tupime before aachane na mimi, juu kuna wengi wanatakanga, but nawaambia we, mi niko ABCD, so wachana na mtu. Anashtuka mpaka sasa miti zote zinashuka. Sasa huyu aku hata anataka kusikia anything nikimwambia, eh? Namwambia situpime, hata ujui hali yangu na wewe sijui yako. Hataki kusikia, mtu ni kulia nduru, yani ni kama mtu amekufa. Huyo mtu sijui alikuwa vipi. So haya, nikamuuliza sasa, mbona hukuleta hizo tupime juu? Akaniuliza kwa nini unaogopa? Kamwambia mi my last relationship, huyo mtu wangu alikuwa sikuwa namwamini, so it's long since nipime na sijui hali yangu iko vipi. Akaniambia ah, usiogope, acha tu tupime, alafu tutajua tu. Sasa hiyo anajifanya tu mpole na nishaona gun pale kwa gari, na mtu ako na gun kwa gari utaniambia ati hana huku, sijui anaekanga huku kwa trouser, sijui wapi. We, akaniambia nilete mkono tupime, akanipea ilikuwa ile rapid kit yake hapo na yangu hapo, ananiambia tupime. Mimi na shake, mikono ina shake tu hivi, nimesweat, nimesweat. Nikamwambia hey, hapana, mimi naogopaga hiyo uchungu ya shindano, so wacha tu kesho ifike twende hosi tukapimiwe huko. Kasema hapana, sasa unajua tusha have intercourse, so mi na kesho na travel to Nairobi, so sina time tena ya kufanya test, tufanye saa hii. Natetemeka. Akachukua hiyo ninio akaniprick mwenyewe, akanidunga. Anafinya damu hata itaki kutoka juu nimeshtuka. Mi nimeshtuka tu kabisa, na yeye sasa juu anaona nimeshtuka, anataka ajue ni nini hiyo, ananifinya kwa nguvu, ikatoka ka drop kama kamoja, akafinya tena ikatoka ya pili, akaeka hapo. Sasa niko tu kwa maombi, naanzia ninio Hail Mary Mother of God, narudi kwa Our Lord's Prayer. Hiyo kitu naomba tu isiturn ninio positive. We, kasema Mungu wangu, mtu si ataniua. Guess what? Hiyo siku Mungu aliamua tu kushuka mwenyewe na akanisave. Hiyo kitu ilitoka negative.
Hmm?
Mm.
Na akaridhika.
Ilikuwa tu moja, hakuwa na kit zingine, so angepima tena.
Akaridhika iko sawa.
Eh. Kumbe afterwards ndio nikaenda nikauliza daktari wangu hiyo kesho, hiyo tu asubuhi kesho yake. Nikauliza doc, we, unajua jana nilikuwa niuliwe. Kanza ni nini? Nikamuelezea story. Kaniambia ah, unajua wewe uko undetectable. So hizi rapid kits unaweza pima tu upate inaonyesha negative juu wewe unameza dawa vizuri. We, nikamuuliza si maajabu? Ati hapana, si maajabu. So hata ulikuwa unashtuka tu bure. Kaambia sasa mtu ashanionyesha gani, huyu ni mtu alikuwa radhi. Huyo angepata tu imetoka plus, angenishoot. Juu yeye pia alikuwa ameshtuka kabisa, ameshtuka. Haya, so after hiyo incident, Titus, niliamua kugo public about my status. Nilisema sitakubali tena nipatikane hivyo niuliwe. Ndio ujue vile hiyo kitu ilinishtua. Eh?
Time unaenda public, I'm trying to imagine where was the guy? Alikuwa anajaribu kuona video zako au I'm sure maybe wherever he is, he is watching your videos.
Okay, sio time sio tulimalizana after kutest akaenda zake. Sasa alikuwa amesema anarudi Nairobi, so we never met. Ilikuwa si ni huyo mtu wa Tinder, ilikuwa tu ni hit and run hivyo. Eh, after amepima nikapata kwa M-Pesa hata alikuwa ameniekea do sijui ya kubuyia mtoi shopping nini nini. He was a nice guy anyway. Yeah, ile tu hataki kutumia msichana wenyewe bure bure, na unaona siku anataka hizo stori zake. So after that nikasema we wacha mtu anipende Akijua mimi niko ABCD na mwenye atataka sawa, well and good.
Did you feel like maybe unaweza kuwa umemwambukiza?
No.
Did you feel that kukuwa guilty?
No.
Why?
Because of, si nimekwambia tulikuwa tumekaa na baby daddy hiyo time yote na haikuwahi tokea, so si nilikuwa najua siwezi muinfect, ndio maana hata nilikubali. Si alikuwa analia, acha tu nimpe, si as long as najua sitamwambukiza anything. Unaelewa story? Eh, nikajua ah, juu as long as najua sitamuinfect, mi sijawahi infect anybody, na yeyote mwenye ana watch na story zangu, si ulifanya ile ingine.
Yes.
Mi Titus sahii ningekuwa nimeuliwa, ningekuwa nimeinfect mtu, ah, hata wangejitokeza waseme hakuna.
Because I usually wonder how you unakuanga free mpaka to your TikTok, you just free talking about yourself. Kama kuna watu wengi sana huko nje ambao tumefanya story na discover kwamba unapata mtu kama kuna story tulifanya some time back, tukapata mwanamke ameambukiza watu kama wangapi? Around more than 1,000, tuseme hivyo.
What?
Because kwa wiki alikuwa, kwa siku alikuwa anaenda na wanaume sita.
The old lady, yule mama alikuwa Machua hivi.
Kibera. Yes.
Eh, yeah.
Kwa siku alikuwa anaenda na wanaume kama sita.
Sita, eh.
And then kwa wiki mzima alikuwa anaenda, hakuna siku ambayo alikuwa anapumzika. So can you try to imagine 7 days times 6?
We.
Aya, alafu kuja uweke 6 times now 30 days and then kuja uweke sasa 7 times 365.
30 One year. 65.
How many men are those?
Huyo ameua wengi.
Wengi sana.
Wengi sana.
Na ikawa kwamba wakati tulifanya video yake kidogo ikakuwa kwamba inaleta shida to pull down.
For real?
Because kidogo ilikuwa so sensitive because hata serikali yenyewe itakutafuta, inakuwa umejitolea muhanga kuweza kumaliza watu.
Wow, yeah.
And I'm happy how you usually talk about your situation. So mtu yoyote ambaye anakuona na anakuwa free kwamba anajua kwamba nikifikiana na ule ni moto.
What?
Na kitu nzuri kwamba pia umejitolea kwamba haujaijitolea kuweza kuambukiza watu.
No. Sijawahi taka.
How do you keep yourself? Mi nitakuuliza tu. Kila mtu ako na feelings. Wewe ni mwanadamu, uko na feelings. Wewe unafanyangaje ukisikia manzee nataka mtu?
Sometimes
Tuambie ukweli.
Sometimes life inakufikisha point yenye ai, kama mtu amsaidiani, hata akisimama mbele yako unamwona tu ng'ombe tu. Juu sasa utataka kunilala na hata food huwezi weka kwa meza tukule, ama hiyo ninio ndo tutakatakata tuweke kwa meza tukule. So sometimes yani nitasemaje sasa, una shift. Sex is all about mentality.
Una shift wapi? Ndio tunataka. Wacha kuruka swali letu, unaruka swali na kuuliza wewe, manake hauko kwa mahusiano, si ndio?
Yeah.
Hauna mtu, si ndio?
Yeah.
You very much 110% kwamba hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Do you have feelings?
Of course.
What do you do?
In life akusangi kale ka bestie tu mwenye unaonaga anakuokolea maisha nini nini, so si mnaokoleana tu.
So uko na kabesti?
Eh, bestie huko, although sasa siwezi sema ati sasa I'm dating, simdate, hatudatiani, but ni mtu ye yuko minus, mi niko plus, anajua story yangu na hajawahi get infected. At first alionaga story yangu, ye hata sikuwa nimemwambia. Nilisema wacha ni go public, ataonea huko huko, aachane na mimi juu ni mtu alikuwa ananisumbua sumbua. So unajua ukisumbuliwa alafu hizo maninio zifike peak yenye unasikia ni kama unataka kulipuka, unakumbuka, ah, by the way, kuna kamtu kananitafutaga sana, hebu nisikie game yake iko aje.
So mnamaanisha kwamba kuna kitulizo.
Aiwe, hiyo ni like mi mwenyewe nikitaka tu, siwezi mhesabu kama mtu in my life.
Are you feeling maybe one day to get married?
Hey, Titus, mahali life imenifikisha na vile men wanachangeigi tu ghafla, mi sahii na focus tu na nataka tu vile life yangu nita rebuild again, ni rebuild my life, na in the process nikipatana na mtu anataka maybe kupatana na mimi tufanye biz nini nini, tukue mabesti. Sasa siwezi sema ati ni husband husband, lakini one thing leads to another. Mtu akikuja na naona kweli ni wa maana kwa maisha yangu, kuna vile tunasaidiana, why not? But siwezi sema ati nataka marriage. No, one thing will lead to another. Mi sahii nataka tu mtu tutasaidiana, tufanye biz, tupige biashara. Hizo zingine of course zitakuja tu zenyewe, so.
Okay. Thank you. Talking of biz, currently what are you doing to make sure that mtu wako anaenda shule, make sure kwamba mnakula, make sure kwamba mnalipa rent, nini ambacho unafanya?
Okay, I'm a hairdresser. Mimi ni nasonga nywele. So I had a salon, but unakumbuka zile floods za zenye zili happen Mombasa ikakuwa mbaya? Eh, ilifagia biz yangu, ilifagia salon, yani it was bad, it was bad. So after that nikaenda Nairobi, nikarudi home Nairobi. Kufika huko, si unakumbuka kwa story yangu nilisema ile ya before, nilisema me I'm born and raised in Nairobi, so huko ndo tumegrow, tulikuwa na nyumba nini nini all that before mama disappear aende. My mom hatujui sahii ni 16 years, oh, ni 16 kweli, since 2008 alivanish into thin air, hatujaijua alienda wapi. So kuna shamba mama alikuwa amebuy na dad wakajenga, hapo ndio home. But vile sasa after hiyo mafuriko inipate, nikimbilia home, nilipata baba ashauza nyumba. Kapata baba ameuza nyumba, nikakuwa homeless na mtoto wangu. Mtoto akakaa bila kwenda shule for 10 months. Mtoto alikaa bila kwenda shule juu in this life, yani inakwanga tu ni Mungu na mimi. Mungu anisaidie tu nijisaidie, juu ukikosa support system, mtu anakufinance, mtu anakusaidia maisha ni ngumu sana. So my son alikaa 10 good months bila kuenda shule. That was in 2024. We, nikakaa kujaribu maisha hapa na pale, but it was so hard. It was so hard. Nilikuwa na chama, kuna chama tulikuwa tunacheza nikiwa hapa tu Mombasa, vile tulikuwa kwa base nini nini. Watu wa chama walihepa na 300K yangu yenye nilikuwa nimesema narudi home Nairobi niende ni start ka salon. Juu sasa mimi hiyo ndio kitu inaniwekeanga food kwa meza, ndio inalipa bills zangu, ndio inasomesha mtoto wangu. Nitaenda nifungue now that huku mambo imeharibika. He, watu wa chama si wakakimbia na pesa yangu. Titus, wacha nihangaike, wacha nikuwe homeless, wacha nikimbie kwa marafiki na mtoto wangu. Na unajua mtu anaweza kuhost siku mbili ya tatu na uko na mtoto saa hiyo. Ah, ikabidi nipeane mtoto wangu kwa my brother akae naye. After hizo 10 months mi nikarudi Mombasa nione tu nione kama nitaenda door to door nikipigia wale makastoma wangu wa huku niwaambie nimerudi Mombasa, naweza nikawasonga bla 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 hivyo. Na juu wanajua kazi yangu ni nzuri, wanasemaga kazi yangu ni nzuri na wasonga vizuri, nikawa nawasonga tu door to door kwa nyumba zao. So after a while nikapata kwangu. Hiyo time nilifika nikahostiwa na one of my clients hivyo, akani host for a week, nikatafuta tu kabedsitter tu kangu kadogo. So hapo ndio ninasonga tu, nimeweka tu vitu zangu zenye niliweza kusave from hiyo salon yangu yenye iliswipiwa, zenye niliweza kusave the few, nasongea tu hapo home, nimeka partition tu kidogo hivyo tu, ni bedsitter but nasongea tu hapo, na nashukuru Mungu for the far I've come.
Okay.
Yeah.
Kuna mademu wengi warembo kama wewe na wako kwa situation ambao uko ndani, wako na hali kama yako, sawa? Na wengi kwa sasa wako pale, wengi wanajikuta kwamba wakiwa katika ile hali wanaamua waweze kuingia street, okay? Mbona Nana, licha ya kwamba kupitia zile changamoto, wewe mwenyewe ni mrembo, mbona hujaiamua manze, mimi niende kujiuza pale barabarani?
We, hatuwezi tukasema wenye wanajiuza ni wabaya, but unajua kila mtu kuna kitu utaenjoy doing na kuna ukifanya, ukijiforce kufanya kitu, nikijiforce niende kwa street na sienjoy hiyo kazi, hata sitapata hata ama customer. Watu watakuwa wanashindwa, "Wewe umekuja street na hautuservice vizuri." Alafu kuna ile dignity tu, kuna kale ka dignity. Alafu my status, it doesn't allow kulalalala na watu. See, I told you, it doesn't allow. So since mi najipenda na ninataka kuishi miaka mingi, sitaki kufa niache mtoto wangu, nikaamua tu no, I will just do door to door. Mwenye atakubali kuja hapa kwangu nimsonge, mwenye ataniita kwake nimsonge, ile kidogo tunapata tunashukuru.
I'm so happy kwamba licha ya kuona kwamba hauna hela ya kuweza kwenda kukodi mlango na uweze kusimamisha kama ni salon. I'm so happy I'm seeing in your house, mahali ambapo tumetoka kabla tukuje hapa kufanyia hapa kwa BNB story. Nimeona kwamba umeamua kuweka salon ndani ya nyumba. Inakuwaje, una separate aje sasa life yako private na mambo ya kazi? How do you separate? Na yote iko ndani ya nyumba. In fact, that is like a sitting room.
Yeah. Ilibidi tu ni hakuna privacy. Mi clients wangu wakikuja wataona tu bed yangu ndio hiyo hapo, kagas kangu ndio hako hapo, kila kitu ndio hiyo hapo. So mi niliamua tu niweke aibu kando. Unajua binadamu sisi tuko judgmental. Ati yeye Nana vile kwa mtandao sijui tunaonanga anaongea nini nini, anajifanya ako na pesa, kujifanya hiyo wanasemaga hiyo. Kumbe hata hana lolote, kumbe anaishi tu ghetto. Ah, mi niliamua kuweka hiyo aibu kando tu, as long as unajua mtu ataongea hivyo na akusaidii. Mi as long as umekuja umeketi hapo, nimekusonga, umenipa hela, hiyo mengine yenye utaongea, nilisema tu naachia tu God. Kuna wale wenye watakuwa genuine wakuja wanisupport, na mwenye atatoka tu na negativities huwezi mcontrol vile atasema, juu wanawake kwanza sisi tuna midomo sana, so judgmental. Ati ai, sasa mtu anaishije kwa kanyumba kadogo, nyumba ya tu ya chini, hata si kwa ghorofa, alafu unasongea tu hapo nyumbani hapo tu, kanyumba ni yako kadogo, kitanda ndio, yani ukiwa hapo unaona tu mali yako yote, ukiwa hapo unaona mali yako yote. Ati hey, we, nishaiambiwa hey, kuna clients wangu yani wao ni wa hiyo kazi na ninawapenda by the way, ni macustomers wazuri au wauza nyama. Sasa wananiuliza, sasa we Nana, surely unataka tu uzeeke na uko na kitu, ukae kwa hii maisha, miaka inasonga, uzeeke na uko na kitu unaweza tumia kupata hela? Ati si twende tukuonyeshe, twende tukuonyeshe mahali huwa tunaenda na unapata wanaishi vizuri by the way, unapata wanaishi vizuri sana. So mi yani kila mtu ako tu na calling yake. Na mimi passion yangu ni ya kusonga biashara, nipate tu pesa yangu halali, alafu nina huyu kijana na mtoto wangu, umemwona vile ni kijana mkubwa, ako 10 years now. So kuna ile tabia naweza taka aone, si ajue mamake, mamangu ni wa kujiuza, mamangu ni wa kuleta wanaume, mamangu sijui. Huo mtoto hata ni respect, ataishi tu akinijudge, hata akiwa mkubwa atasema mamangu, ah, huyu hata anakuanga na wanaume wanaume. Nataka mtoto wangu agrow akijua nimeng'ang'ana kumsomesha, nang'ang'ana kuweka chakula kwa meza, nang'ang'ana kulipa bills, anani respect hivyo, na ananiambiaga, "Mama, siku moja tutapata tu baba mzuri." Hivyo ndo mtoto wangu ananiambianga, ati kwa klasi yetu tu mimi ndio sina baba. Kwa nini watu wengine wako na dad na mom na brother na sister, mimi I don't have, why? Alishinda akiniuliza, "Mama, si unitafutie baba, si unitafutie." And I was feeling so bad juu my son really loved his dad. Alikuwa anapenda sana babake, zile waende kutembea, waende kuwatch football, waende kufanya nini nini. Alikuwa anapenda hayo maisha. So vile babake alienda, na alikuwa ananitusi hapo mbele ya mtoto, "Wewe mjinga, wewe ni malaya, wewe sijui nini, wewe ni mgonjwa, uko na ukimwi," mbele ya mtoto. So mtoto akaishi akiniambia, "Mama, ukinitafutia baba, usitafute baba mlevi kama my dad. Usitafute baba anakunywa mapombe, anaanza kututusi, anatuchapa, anatufukuza." And that really hard.
Yani ilini hit very hard. Nikasema, "We Mungu wangu, eh, eh, eh." Yani hizo vitu zili affect mtoto hadi psychologically. Akiwa shule, naitwa shuleni na mwalimu, mwalimu ananiuliza, "Kwani nyumbani kwema? Nini ina happen? Mbona mtoto anakaa tu amezubaa tu hivi? Tunasomesha lakini amezubaa tu." Nikimuuliza anashtuka, anasema, "My dad alikuwa anatusi mom jana, alimpiga akatufukuza." So hizo vitu zili affect mtoto sana. So sijawahi taka tena nipatane na mwanamume nijiingize kwa mambo ambazo zitaendelea kuhurt huyu mtoto. So ndo nikasema, ah, kama mahusiano yamekataa, kama sipati mtu mzuri, let me just, Mungu anibariki tu nipate tu support, ile support tu ni biz, nipate place ya kufungua, at least igrow, mtoto asome, alafu tukibarikiwa mbele mbele tupate mtu mzuri sawa, lakini focus iwe tu ni kwa kupea huyu mtoto maisha mazuri, asipate tena step dad ambaye atafanya more than the dad alifanya hizo vitu mbaya mbaya.
Okay.
Yeah.
Wow. How much do you make per day or how ni shilingi ngapi wewe hutengeneza kwa siku na wewe huwork siku ngapi kwa wiki?
Okay, since nafanyia tu hapo kwangu, mi nafanya kazi anytime. Anytime, hata jirani atakuja anibishia, aniambie nisonge mistari ya 100. Wajua huku ni coast na huku kwetu umeona vile ni uswahilini, so I don't get much. I don't really get much, but as long as inatuwekea chakula kwa meza, mi huwa na appreciate tu juu the neighborhood ukiangalia, ukieka, yani unaangalianga mazingira, watu wako hapo wanaweza kutoa pesa ngapi. So mimi wakileta 100, 200, 300, mi nashukuru tu. So it's not like I get much. Alafu kuna siku utapata hata wiki nzima imeisha hakuna mtu amesongwa. Juu sasa hapo niko ndani. Time nilikuwa kwa salon ilikuwa kwa along the road tu kwa highway, watu walikuwa wengi, ma walk-ins, nini nini, ma referrals. So alafu vile nilirudi Nairobi after hizo floods, makastoma wengi walipotea. Na sasa hivi vile nasongea huku ndani ndani kwa nyumba, kuna watu wengi hawawezi fika huku. So mi na deal tu na our neighbors na watu wachache tu wenye wanakuja tu kunisupport, but at least tunashukuru. Tukikosa, I can call my brothers wanitumie like kitu kidogo, 100, 200, as long as tu tusikose chakula.
Wow.
Yeah.
Amazing. I'm happy for that because kila time sisi husikiza story ambazo ni madem tu ambao mimi ni kudanga, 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 kudanga. Right? I'm happy to listen to your story again about relationship yako venye imekuwa until mahali umefika. Last time tuliweza kufanya story yako, the saddest part, jinsi ambavyo ulikuja na ukaweza kujikuta katika ile hali. So yote tisa tu, watu wangu wameweza kutazama leo hii. Ningetaka sana watu wangu waweze at least, nataka tuweze kusimama na wewe in one or two ways. Ningependa sana next time nikikuja tusipate salon ikiwa pale ndani, nataka tupate salon ikiwa pale nje. Mimi sitachoka kuweza kufanya stori zako because I do feel you doing something that is correct rather than kwenda kujiuza. Unaona ile kidogo ambayo niko nayo, wacha nijitume na hii mimi na mtoto wangu tuweze kukula, of which ni nadra sana kwa wasichana wengi ambao tumekuwa tukifanya story wengi, kabla aweze kufika ile level anakuanga amefanya vitu vingi sana, alright? So maybe kwa mtu ambaye maybe anaweza taka kuchip in, maybe anaweza taka kusupport in one or another way, nini ambacho wewe unaweza taka maybe mtu akusaidie?
Nikipata tu, nikiweza tu kupata mahali shop tu, pate tu shop iko tu place tu poa, isikuwe ni hapa tu ndani kwa mtaa hivi, hapo nitashukuru sana. At least hata sitang'ang'ana kulipa fee ya mtoto juu sasa huwa inakuwa ngumu sana, ngumu sana mpaka saa ingine tunafungiwa hata nyumba hapa kwenye tunaishi tunafungiwa, inabidi tu niombe makao na sasa it's been hard, it's been hard. Hata nikijituma aje unapatanga tu yani hiyo pesa haitoshi. So mi nikipata tu mtu anisupport, yeah, nifungue tu duka. Na pia hiyo kitambo before floods, kwa hiyo duka nilikuwa nimeweka vitu vingi. Mi I'm very business minded by the way. Duka ilikuwa tu ndogo but nilikuwa nauza nguo, nilikuwa nauza viatu, nilikuwa na blend juice, nilikuwa na freezer. I used to blend juices, Nauza maji, mayai, mpaka mayai nilikuwa nauza kwa za crate. So watu wengi wanafikiri mimi ni Mkikuyu by the way. Wanaambia, "Hey, Nana, wewe uko business minded tu kama Mkikuyu." So yani hapa kwa nyumba nikisongea hapa na feel yani niko potential yangu imefinywa kabisa, imefinyika. Yeah, so nikisapotiwa tu nipate tu place niweke hizo vitu, sitakosa pesa ya kulipa nyumba, nikose pesa ya kulipa shule, itakuwa imesaidia sana.
Are you ready to help young girls who are feeling like to go to streets and you can rescue them? Ukiwa na job unaweza wasaidia kazi na kuweza pia kuongelesha waache kuacha kuwa na ile mind ya kwenda kwa street. Are you willing to help more ladies?
Of course, yeah.
Once mtu amekuwa empower?
Yes, mimi napenda sana kuempower wasichana. Mwanzo when I had my salon, watu wananijua wata testify. Mimi nilikuwa nasema natoa positions kama shampoo girl, mtu akuje nimfunze. Sijawahi lipisha hata mtu msichana mmoja hivi kumfunza kusonga. Juu mine is a talent, si kufunzwa na mtu. So nilikuwa na post Facebook, wapi wapi, kwa ma status, kwa ma groups, kama kuna msichana yote anataka place ya kujiempower akuje, na walikuwa wanakuja na sikuwa nawalipisha anything. Na unajua kusomeshwa kusonga ni pesa si kidogo. Mimi I usually have that hiyo heart ya kusaidia wasichana juu wasichana ni wengi huku nje wanataka opportunities kama hizo. So hata wale wenye wako kwa street wanajiuza, si, wengine si kupenda kwao, ni ile tu wamekosa namna. Unajua, ndio maana hata siwezi wa judge. Nimekwambia hata hao ndio my best clients. Unapata msichana atakuja na "Eh, Nana, nimeona mtoto wako hata akikula viazi vya 20 hapo, viazi karai. Eh, hebu baba shika hii 50 ukanunue nini, ukanunue kitu ukuje ukule." So they are very nice people by the way. So mimi huwa nataka naambiaga Mungu ile siku nitabarikiwa tu hivi, ile kidogo nitakuwa nayo ni ku give back to the society na pia kuwaongelesha. Unaona vile huwa naongelesha mambo ya HIV, teenage pregnancies and all that. Ah, besides salon, kwanza uliniambia nianzishe pia podcast. Ni vile tu nimekosa pesa ya equipment, but tukishasimamisha salon, unajua hata pesa ya podcast itakuwa.
Yeah, sure. Sure. Yeah, you're good. You're good in talking, eh? At the same time naweza sema, how do you call it? Eh? Unaweza encourage mtu, unaweza counsel mtu at the same time. And thank you for having such heart, okay? So thank you so much for sharing your story with us and for inviting us again in this County 001. And since watu wameweza kusikiza, mi nataka uweze kutupea nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu. Mwenye atafeel kwamba anataka ku reach out kukusaidia, maybe kukupea moyo pia, itakuwa nzuri tena sana. Tupea nambari yako ya simu.
Okay, 0725 841 273.
Rudia tena.
0725 841 273. Majina ni Nancy Bosibori.
Nancy Bosibori.
Yeah.
Asante sana Nancy kuweza kushare na sisi story yako. Imekuwa so amazing kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Endelea kuwa na huo moyo na Mungu akusaidie, akufungulia milango wewe pamoja na mtoto wako muweze kuona mazuri ya dunia. Sawa sawa.
Amen. Amen.
Thank you so much guys, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza Nana kuanzia mwanzo, katikati. Kama uko na story kama ile yake Nana, nipigie simu. Nambari yangu ya simu ni 0748124597. Majina kamili ikiwa ni Titus Lusege. Unaweza nitumia ujumbe mfupi unipigie simu au ni chat pale kwenye WhatsApp. Bila shaka nitakuwa nikikutafuta maeneo ambayo yupo. Imekuwa siku ya pili hapa maeneo ya County 001 Mombasa, nikisema asanteni sana watu wangu. Kama huja subscribe, make sure kwamba una subscribe na like na comment, alafu pale chini unaweka notification bell on. Tukutane kwenye next episode all the way from County 001, maeneo haya haya ya Pwani. Kwa heri.